Je, wamfahamu binti huyu shupavu anayefahamika kama Ritha Holiness? Iwapo humjui, naomba umfuatilie sana ili uweze kumfahamu. Namzungumzia si mwingine ila binti huyu mrembo aliyekata kauli kuamua kujikuna ajipatapo. Walisema Waswahili, achanikae kwenye mpini hafi njaa. Aliyeamua kujituma maishani ili kubadili mazingira ya nyumbani na kuwafanya wazazi wake wafurahie. Miaka 6 sasa tangu alipoondoka kwenda nchi za mbali kutafuta riziki. Moyoni mwake anahisi bado hajatimiza ndoto zake, ila anajitahidi sana. Na kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, turuhusu leo tumpe heko, tumsherehekee kama shujaa katika taifa letu. Hakika huyu dada ni mtu wa aina yake, mtu wa kupigiwa mfano si tu katika jamii bali katika bara mzima la Afrika. Nisikilize dadangu, kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, tunakuenzi sana na tunakupenda. Tuendelee kupambana, ipo siku tutatimiza ndoto zetu, ipo siku wazazi wetu watafurahia kwa sababu yetu. Mama na baba walipo, siku moja watafurahia kwa sababu yetu. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku tutatimiza ndoto zetu, na ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani, kumbuka nakupenda.